Raba zako, shika raba zako, lakini nyumbani hawaishi vizuri na waume zao. Mama kwa mchungaji anapiga magoti kabisa, anamwekea na maji, lakini ukifika nyumbani hafanyi kwa mume wake hivyo. Heshima gani zinapatikana kanisani alafu nyumbani hazipo? Muombe Mungu atusaidie. Asikudanganyie mtu kama baraka inatekana eti nije nimuombe Mungu. Hapo unapoomba pakoje? Wakati Mungu unayemwomba amekupa jua, mwezi, maji, mvua, kila kitu unavipata bure. Zaka yenyewe tatizo. Huku mnachagua mchele, lakini huku mko kwenye simu mnasema hey, umemwona yule dada TikTok, sijui kafanyaje, kufanyaje. Yaani huku mmemweka WhatsApp, Facebook na TikTok basi. Lakini kumwambia ndugu yangu wewe, Mungu anakupenda, anzia hapo tu. Mungu utamsikia anasema Mungu anapenda wengine tu. Shika raba zako, shika raba zako, lakini nyumbani hawaishi vizuri na waume zao. Mama kwa mchungaji anapiga magoti kabisa, anamwekea na maji, lakini ukifika nyumbani hafanyi kwa mume wake hivyo. Heshima gani zinapatikana kanisani alafu nyumbani hazipo? Muombe Mungu atusaidie. Asikudanganyie mtu kama baraka inatekana eti nije nimuombe Mungu. Hapo unapoomba pakoje? Wakati Mungu unayemwomba amekupa jua, mwezi, maji, mvua, kila kitu unavipata bure. Zaka yenyewe tatizo. Tupigane mahesabu. Bando shilingi ngapi? Tokea mwezi wa kwanza mwaka 2024 mpaka 2010 tokea mwezi wa kwanza 2024 mpaka 12 2024, kwenye simu yako umeweka bando la shilingi ngapi? Mwaka mzima. Maximum 365,000 kila siku unaweka buku. Kwa Mungu jelo haijafika. Yaani unaonyesha umuhimu kama simu ina umuhimu kuliko Mungu. Na hata kwa mchungaji, kwa askofu wako, mia ya zaka haipo. Na hapo hapo unaomba baraka, usije ukaombewa ukaumwa kichwa mara saba. Kwa sababu unaenda kuteka baraka sehemu ambayo hujabariki. Kitakachotokea ni kulaniwa, kwa sababu nimekwambia laana na baraka inakaa kwa mtu huyu. Vile utakavyokwenda ndivyo utakavyofanya. Kwa mfano hapa nikisema taa izimwe, itazimwa, itazimwa. Kwa sababu gani? Anaenda kwenye kanuni pale ilipowashwa taa, anaenda kuzima, na nikimwambia washa ile, ataenda kuwasha ile kwa sababu switch ipo. Kuna watu waliowekwa kwa kazi ya kubariki watu. Kwani Mungu alishindwa kuwavusha wana wa Israeli kumwambia Musa avushe? Na maana alikuwa hawezi. Alikuwa hawezi. Musa alikuwa jini binadamu. Aliwezaje wewe unashindwaje? Aliwezaje Musa, wewe utashindwaje? Alitumiwa na Mungu kwa kipindi hicho, na sasa hivi mtu aliyeokoka anatumiwa na Mungu. Haleluya. Leo mama, mkienda kwenye zile nini zile hizi mnapochagua mchele mnasemaje ile kwenye sherehe? Kama mnaenda kwenye kitchen party kuna shughuli za kuchagua chagua mchele. Ni mnaongeaga nini pale mnapochagua mchele? Huku mnachagua mchele, lakini huku mko kwenye simu mnasema hey, umemwona yule dada TikTok, sijui kafanyaje, kufanyaje. Yaani huku mmemweka WhatsApp, Facebook na TikTok basi. Lakini kumwambia ndugu yangu wewe, Mungu anakupenda, anzia hapo tu. Mungu utamsikia anasema Mungu anapenda wengine tu. Kwa nini? Unamuuliza sasa kwa nini? Anapenda wengine. Muulize, kazi ya pua unaijua? Kupumua unalipa shilingi ngapi kodi yake? Lazima sisi. Unaona, una nini? Mwili wa binadamu kuna mfumo kama umeme unavyouona, hivi hivi unavyouona. Kwa hiyo ndugu zangu, usitake kulisi au kuteka baraka sehemu ya watu waliolaniwa. Teka baraka kwa watu waliobarikiwa.
Na ili uweze kuteka, kama alivyoambiwa Ibrahimu, atakaye kubariki wewe atabarikiwa na atakaye kulani wewe atalaniwa. Jiulize, huyu alibarikiwaje? Omba Mungu atusaidie sana. Kubarikiwa sio kitu cha kawaida. Kubarikiwa hivyo hivyo, niulize, nani anaweza akajisumbua kwenda benki kupanga foleni, hana akaunti wala hana ATM card, lakini akasubiria pesa benki tu? Yupo? Yupo. Ili utoe pesa benki lazima ufanyaje? Uweke pesa. Sasa uweke, utavunaje? Mbona tunadanganyana? Eti askofu, mbona tunadanganyana? Unajua, shika simu hii, omba hela zije. Hela inakuja kwa mfumo. Una kazi, hela inakuja. Una biashara, hela inakuja. Unasikia? Askofu, nashuka hapa. Pesa haitafutwi. Kuna mtu anatafuta pesa? Kuna mtu anatafuta pesa? Pesa inatafutwa? Nani anatafuta pesa? Yuko wapi? Na tuambizane, nani anatafuta pesa? Na unaitafuta wapi? Pesa inatafutwa mwanangu. Unatafuta pesa. Ziko wapi? Mimi nataka mtu aniambie pesa inatafutwa ni okay, iko wapi? Ushaitafuta maji? Yamekatika, unatafuta, una ndoo yako. Maji si yanatafutwa? Lakini kama yanatafutwa ili yachote, si kuna mahali yapo. Na wale unakutana nao wengine wanarudi na ndoo na wauliza, mmepata wapi maji? Wanakwambia yako pale ng'ambo, pale ng'ambo kwa mzee fulani. Si ndivyo ilivyo? Sasa nani pesa inatafutwaje? Nani kashaiona pesa? Sasa nikwambie, pesa huwa haitafutwi, bali pesa inatafuta wapi pa kwenda. Pesa inatafuta wapi iende. Ili ifeni kufika hapa, mmeenda kumpa mtu, mtu kawapa nini? Feni. Tafuta thamani. Ukiwa na thamani lazima pesa inakuja. Labda umeenda kushona suti, pesa ilikuletea suti au suti inaenda kuleta pesa. Pesa ilileta suti, nani wewe ulichotafuta ni pesa, ulitafuta suti. Kwa hiyo umeenda kulipa suti, hujamlipa mtu. Haleluya. Simu zetu tulizo nazo sisi ndio tumeenda kutafuta simu. Yule akaleta thamani, kaleta simu ili auze. Wewe unapata simu, humpati mtu. Sasa nataka nikwambie, na kama unataka kuirithi baraka ile pale, usije ukajisumbua nyumbani kwako magoti, Mungu naomba, Mungu naomba. Mungu hata upige magoti ufanye nini, kama hujambariki aliyebarikiwa, huwezi kuivuna baraka katika maisha yako. Katika maisha yako fedha inatafuta watu. Fedha haitafutwi, bali pesa inatafutwa wapi iende. Miskati nilifundisha sehemu moja nikamwambia, unapoenda kanisani, mmezoea watoto wadogo kuwapa shilingi 100 100 kutoa sadaka. Ndio maana mtoto ukimpa siku 1000 anakuambia anaenda kukojoa, anaenda kununua pipi, anatafuta ile anakutoa sadaka. So maana hajawahi kuiona hiyo, unamtumaga mkate, sasa kaona ni nyingi. Anza kumfundisha mtoto kwenye kutoa sadaka, mpe 10,000. Yaani ile unayotoa wewe mpe yeye. Sawa? Alafu anayotoa yeye chukua wewe. Kuna hela zingine sio haziruhusiwi kutoa sadaka. Nikuonyeshe? Haleluya. Nikuonyeshe? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna pesa zingine haziruhusiwi kutoa nini?
Nani mwenye shilingi 500? 500 tu ya kawaida. 500. Hapo wewe nikute kwenye chombo cha sadaka. Labda ziwe nyingi. Isome, imeandikwa. Shika maiki. Isome, imeandikwa. Eh? Nishike mimi. Isome wewe. Ina maandishi hapo imeandikwaje? Mpe maiki asome. Mpe maiki. Nataka wewe ulionayo uisome. Imeandikwaje? Imeandikwaje? Wote zikidondoka zinalia, lakini hela iliaje? Isome. Shilingi. Hebu niulize kwa nini sio halali alafu wewe unataka uombe upate vya halali, inakuwaje na umetoa si cha halali? Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vipo hapa tukitaka kuteka baraka hapa duniani. Sikiliza, huwezi kubarikiwa ukiwa mbinguni. Baraka ziko hapa, gari zinanunuliwa hapa, nyumba nzuri hapa, IC hapa, watoto wazuri kama hawa hapa. Wewe fikiri akiwa mkubwa baba yake akija mtu anakwambia anataka kuoa, anaanza kupiga samani ya huyu. Mrembo kama huyu anamuuliza nyumba ilipangaje? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa lazima kwanza anza kubariki. Yaani sikiliza, Mungu alipoamua kuupenda ulimwengu akamtoa nani? Wewe unasemaje umempenda Mungu kuliko alivyotupenda yeye? Yaani hujatoa hata ndizi kwa mchungaji alafu unasema nampenda askofu. Kwa nini? Mungu katoa mtoto wake. Mungu katoa nani? Mtoto wake kwa ajili ya nani? Yako wewe. Sasa wewe kutoa sukari robo tu unaona shida. Ndio maana utakuta wengine akinywa chai meno anauma kwa ajili hujatoa. Hujabariki sehemu unapotaka kuivuna baraka, hujabariki. Tuachane na mambo ya kisasa sana. Mambo ya kisasa tuseme tunaenda kwa Mungu kisasa. Mungu sio digital, Mungu ni analog. Ingekuwa digital angetubadilishia jua lielekee sehemu nyingine. Lakini Mungu ni analog tokea kuumbwa mpaka sasa hivi hajabadilisha. Yaani kuna mtu mwingine anasema dunia siku ikizunguka ikienda Marekani mimi huku sirudi. Na si ajabu unazunguka na Marekani unafika, lakini unaona uko hapa. Haleluya. Na laana ni sasa switch unayo wewe. Hebu sema hivi kuanzia leo. Switch ninayo mimi ya kubarikiwa kwa jina la Yesu. Nami nitaanza kubariki.